Tunapita moja baada ya nyingine. Jambo la kwanza, Zaburi hii inasema wapi tunaweza kumsifu Mungu. Tunaweza kumsifu Mungu wapi? Lakini jambo la pili ni sababu gani tumsifu? Ni sababu gani tuzungumze maneno mazuri kwake? Huyu mtunga Zaburi anatusaidia. Lakini jambo la tatu, namna gani sasa tunaweza kusifu tukazungumza hayo maneno mazuri kwa huyu aliyetuumba. Lakini mwisho anasema nani sasa anayepaswa kumsifu Mungu? Bwana asifiwe sana. Mambo manne, mambo manne, mambo manne, mambo manne. Sasa jambo la kwanza tumesema ni wapi tunaweza kumsifu Mungu. Kwenye mstari wa kwanza mtunga Zaburi anasema hivi: haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Tumsifu Mungu patakatifu pake. Anasema msifuni katika anga la uweza. Sasa usije ukasahau patakatifu, maana yake tuna madhabahu. Na Waisraeli walikuwa hekalu lao lilikuwa na pande mbili, kulikuwa mahali patakatifu patakatifu na mahali pa kawaida. Na hata mifano ya makanisa tunajenga kwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Ila mfano wa makanisa si vile walivyokuwa, kwa sababu kule kuhani alibeba, kuhani ndio alikuwa kiungo kati ya Waisraeli waliokuja kuabudu na nani? Na Mungu. Kwa sasa hivi sisi tunamsaidia kazi aliyetuunganisha sisi na Mungu ni Yesu. Yesu ndiye kuhani wetu mkuu ambaye anatupa neema ili upate baraka zote za Mungu. Jiunganishe na nani? Jiunganishe na Mungu. Kuna watu wengine mnajiunganisha na manabii nyinyi hapa. Jiunganishe na Mungu mahali upo. Na Yesu alikufa, alisema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumsifu Mungu kwenye patakatifu pake. Tunapofanya ibada tunamsifu Mungu. Lakini usije ukasahau mstari huu umesema pia Mungu asifiwe, msifuni katika anga. Tunaposifu hapa kuna viumbe wengine wanasifu Mungu. Maana usiposifu wewe usije ukafikiria hasifiwi. Ngoja tuende kwenye Ufunuo 5:11. Mungu anasifiwa. Na ndio maana watu wanapoimba, mimi napenda watu waimbe wafurahi na uimba katika roho na kweli. Utaona Mungu anakubariki. Utaona hata yale magumu ambayo ulitoka nyumbani unawaza, Mungu anayafungua. Bwana asifiwe. Usiimbe imbe tu kwa desturi, imba ukijiunganisha na Yesu Kristo mwenyewe. Viumbe hao Yohana anaona kwenye maono wale wazee 24, malaika, hesabu yao maelfu na mamilioni. Wao kazi yao wanasifu, wanasema maneno mazuri juu ya yule aliye juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana tunaposifu sisi hapa mahali pa kidunia, lakini kuna viumbe wengine nao wanasifu. Sasa usiposifu wewe umepata hasara. Wapi tunaweza kumsifu Mungu? Mungu anasifiwa duniani, lakini anasifiwa mbinguni na hata chini ya nchi. Maana chini ya nchi kuna jua, yuko mwenye mamlaka na nguvu, alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani, hata chini ya wapi? Yesu anasifiwa na anastahili sifa. Kwa hiyo unapokuja katika ibada hakikisha unamsifu na unaimba kabisa. Lakini jambo la pili, kwa nini kumsifu Mungu? Kwa nini kumsifu Mungu? Mstari wa pili a. Mstari wa pili a unasema msifuni kwa matendo yake makuu. Tunamsifu kwa sababu gani? Ana matendo makuu. Matendo makuu. Na ni matendo gani makuu? Ukitaka kuelewa Mungu ana matendo makuu, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Zima sura zote zile mbili. Utaona matendo ya ajabu sana ambayo Mungu aliyafanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsifu Bwana kwa sababu ya matendo makuu yake ya ajabu. Ameumba dunia hii na ameumba kwa neno lake. Wazungu wanasema he created from nothing, yani kutoka utupu kwenye hewa anatamka, alafu akitamka, kwa sababu neno lake lina nguvu, linaumba vitu, vinafanya nini? Bwana asifiwe. Naomba nikutamkie vitu vya baraka. Unajua kuna wengine wamesoma hawana kazi, wanakata tamaa. Usikate tamaa, mwangalie aliyekuumba, kwa sababu wewe hujaja duniani kwa bahati mbaya. Yupo aliyekuweka duniani, mwambie uliyeniweka Mungu, naomba ajira, atakupa. Nyie vijana lazima muwe creative. Mnashinda kijiweni, umesoma unashinda kijiweni. Wakati mwingine chunguza hata wanaofanya biashara wengine hata shule hawajaenda. Wewe uliyesoma halafu uko kijiweni tu, oh, kazi hakuna. Basi sio kwamba nakulaumu, lazima mtu Chinje mwana kondoo ama mbuzi, alafu damu ile.